Solidarity forever, for the union makes us strong.
Mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo.
Solidarity forever.
Ni sauti za chini kwa chini za madaktari wakitaka nyongeza ya mishahara kutoka kwa mwajiri wao. Na sasa madaktari wameapa kususia kazi iwapo serikali za kitaifa na za kaunti hazitawapa 300% ya nyongeza ya mishahara.
We want to advise the public that on the 5th of December, if these salaries are not paid to us, all hospitals in this country shall remain closed.
Tuko tayari hata kutoka kuacha kufanya kazi, mass resignation ya madaktari katika nchi hii.
Tume ya mishahara nchini SRC hapo jana ilitangaza mwongozo mpya wa malipo ya wafanyikazi wa umma. Mwenyekiti wa tume hiyo Sarah Serem akisisitiza kuwa hatua hiyo hailengi kupunguza mishahara bali kuianisha kazi katika sekta ya umma.
What we expected yesterday, among other things, is for the Salaries and Remuneration Commission to come very clear with figures.
Ni kauli ambayo wauguzi pia wameipigia upato, huku katibu wa muungano wao Seth Panyako akitangaza ilani ya mgomo utakaofanyika Disemba tarehe 5 iwapo matakwa yao hayatakuwa yametimizwa.
And to be very specific, on 5th of December, 12:01 a.m., there will be no health facility functioning in Kenya that is public.
Madaktari na wauguzi wanadai kuwa nyongeza yao ya mishahara ni suala ambalo liliwasilishwa kotini waliposhtaki tume ya mishahara nchini SRC. Huku serikali ikizidi kukaza kamba kuhakikisha kwamba mishahara wanayolipwa wafanyikazi wa umma imepungua kwa kiasi kikubwa, madaktari sasa wamejitokeza kimasomaso wakidai kwamba ifikapo tarehe 5 Disemba basi hospitali zote kote nchini zitasalia kwamba zimefungwa iwapo serikali haitawapa 300% nyongeza ya mishahara. Stephen Letoo, Nipashe Wikendi, Nairobi.